Lazima niende nikamsaidie huyo bwana, halafu nikutane na hao mabwana wanaojiita Wanyang'indo. Hey, nataka niwamalize.
Asante sana mjomba Nchumali, ukifanya hivyo utakuwa umetusaidia sana kwa kweli, maana hawa Wanyang'indo wanatutesa sisi. Ni tukio la tatu hili linafanyika. Wa kwanza aligeuzwa kuku, wa pili akageuzwa kibwengo, sasa huyu ndugu yetu Bungubungu amegeuzwa panya, tena panya buku linaongea kabisa, mjomba Nchumali, mjomba Nchumali, yani kwisha yake habari. Tunaomba twende ukatusaidie. Msaada wako baba, na mimi nitakuwepo kwa ajili yako. Huduma zote muhimu nitakupatia.
Nimechafukwa na akili. Ishu siyo kwamba naenda kuwasaidia ninyi. Kitendo cha hao mabwana kumgeuza ndugu yangu Bungubungu kuwa panya, hicho kitendo ndo kinanifanya mimi niende nikawafanyie kitu kibaya, si kwenda kuwasaidia nyie. Mimi sina roho nzuri kama unavyofikiria, wala sina udugu na nyie. Kitu kinachonivuta huko kwenda kufanya ukatili ni ndugu yangu Bungubungu.
Hii yamekuwa hayo tena jamani, yani mimi kujitongozesha kote kule, nimeongea sauti za mahaba, nikajua labda nitapendwa na hili libaba shupavu mjomba Nchumali, lakini wapi? Haya bana, sawa, lakini hamna shaka, ili mradi tu umekubali kwenda kumsaidia Bungubungu na umenambia kwamba utapambana na hao Wanyang'indo. Ukiwamaliza Wanyang'indo, basi msaada wako huo utakuwa ni wa kwetu pia.
Kumbe ulikuwa unanielewa kisaikolojia. Unajitongozesha. Mimi mjomba Nchumali sifagilii shobo. Sifagilii shobo hata kidogo. Sina haja ya demu. Nchumali kama Nchumali ni jeshi la mtu mmoja. Naweza pambana mwenyewe kimaisha pasipokuwa na mbunyeto. Mjomba Nchumali, mimi ni kiboko kama kiboko mchokono wafuta.
Bwana acha sifa. Nani akupende na mtumbo wako mkubwa huo kama umemeza tembo? Mimi sina haja na wewe, sijakuelewa. Na vindevu vyako mchanuo hivyo kama misumali. Twende ukamsaidie ndugu yako ili mimi nipite hivi na wewe upite hivi, kama utaona kama nitakushobokea tena. Hapa penyewe nimekuja tu kwa sababu ya kuomba msaada na sio kwamba nimekufata wewe. Sikutaki. Mjomba Nchumali tumbo tumbo huyo, mimi sijamuelewa.
Dongo limekuchoma lile. Mimi mwenyewe nimeona. Mimi sitaki shobo, nimekwambia. Sijakuelewa pia. Bimlole, sijakuelewa. Bimlole mwenye sura mbebeto kama lungu ya Masai. Mimi sijakuelewa na wala sipo hapa kwa sababu ya mademu. Ngoja twende tukamsaidie ndugu yangu, kila mtu apite njia yake. Sijakuelewa.
Kitundu anastahili kupewa adhabu ili kuonyesha kwamba hiki alichokifanya sisi kama Wanyang'indo hatujapendezwa nacho, kwa sababu haiwezekani yeye amchukue ndugu yetu Shemtoi kwa lengo la kwenda kumla supu.
Muuaji huyo.
Wanyang'indo kama Wanyang'indo ni jeshi moja, isitokee mtu akatusaliti.
Kitundu ni msaliti.
Sasa hii hali aliyoionyesha ni hali ya usaliti, apewe adhabu kali ili kukomesha matukio ya namna hii.
Adhabu ya kulambishwa dole.
Swadakta, tena mie nilipanga kumshikisha adabu kisawasawa, lakini kwa sababu siye wote ni Wanyang'indo na siye wote ni familia moja, ni pamoja na wewe Shekiondo. Huyu tumpe adhabu, lakini akija kurudia tena lazima mie nimshikishe adabu. Sasa twampa adhabu gani? Ajichagulie mwenyewe, tumpe adhabu gani? Mimi hapa nataka adhabu ya kupika chapati na maharage.
Allah, Allah, Allah.
Shua ini, adhabu gani mtelezo namna hiyo? Hiyo sio adhabu, haiwezekani. Nyie, huyu sio wa kujichagulia adhabu. Alitaka kufanya tukio la mauaji. Mimi kuliwa shupu na mtoto mdogo huyu kipalangoto, ili swala haliwezekani. Nipeni mie nafasi nimchagulie adhabu. Basi kamata kamata Shemtoi, kama ile adhabu ya kupika chapati na maharage ni ndogo hamjaielewa, ipo nyingine.
Naweza kuosha upara wangu kwa maji ya baridi. La nasuma kamjalana weye kanga lubeta na omali. Sasa hiyo adhabu gani? Kuosha upara na maji ya baridi si sawasawa na kupoza injini. Hiyo si adhabu. Shemtoi, mpe adhabu huyu. Ni bora angesema kuosha upara kwa maji ya moto, hapo mimi ningemuelewa. Kuosha upara kwa maji ya moto? We, naijua hiyo. Unataka upara wangu ufuke moshi? Huko sikujipika supu huko. Bora mngesema labda ninywe maji bila kufumba macho. Bonge la adhabu hilo. Hutucheleweshea muda huyu mjalana kanga lubeta. Shemtoi, mpe adhabu, na adhabu yoyote utakayompa imepita, haina pingamizi. Shasha, nishikilizeni kwa makini. Huyu mjalana ajabu moja ambayo itamfanya ajutie hiki alichokifanya na asije kurudia tena ni hii hapa. Huyu anatakiwa abebe chuma cha moto kwenye upara.
Sasa kama Bungubungu tuliyemteua awe mkuu wetu kwenye hii kambi amekuwa panya, acha mie nirudi kwenye kiti changu.
Kiti chako kipi? Una kiti wewe mkali ya dole?
Kula nina we Bikachala, wacha kuniletea kibesi. Hiki kiti hujui ni cha nani? Hiki ni kiti changu mie Zumbe. Nilimwachia Bungubungu kwa sababu ya ubabe wake. Sasa kama kageuzwa panya, ni nani anatakiwa kukaa kwenye kiti kama si mie?
Wewe usijifanye unanikazia sauti. Hicho kiti hakikufai. Hicho kiti ni cha kwangu. Mimi ndo nafaa kukalia hicho kiti. Wewe nenda kakalie dole.
Labda si mie Zumbe. Siwezi kuruhusu mjalana Bikachala weye ukalie kiti. Haiwezekani. Ni bora arudi yule Bungubungu katika hali yake ya kawaida akalie kiti, ila si weye. Utanimaliza. Nakwambia hapa utanimaliza. Hiki kiti hukalii.
Manyuzi wewe, naona unabwabwaja tu, sikuelewi. Hebu ondoka. Usinitazame, ondoka, unanipotezea muda. Naomba uondoke kabla sijakufanya kitu kibaya.
Nani aondoke? Mie siondoki. Wewe ndo unatakiwa uondoke, tena uondoke haraka kabla sijakulambisha dole. Dogo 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 dogo. Ah, yani mie kutiwa kofi na mbunyeto. Hili swala sijalipenda. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia.
Yeni bado upo tu, nikuongeze? Nakuuliza nikuongeze?
Kalia kiti Bikachala, wacha mie nikakalie dole.
Manyuzi wewe, una bahati. Ungeendelea kukaza kishundu tu ili nikuonyeshe cha mtema kuni. Ningekulamba makofi hapa leo hadi hizo ndevu zihamie shingoni. Haya, mtoe huyo panya, mimi nikalie kiti.
Ha, yani makofi unitie. Panya nkutolee. Sasa huo si uzalilishaji huo jamani. Panya mtoe mwenyewe, mie simtoi. Kula nina namtoa.
Mtoe kabla sijakutoa kizazi. Manyuzi, hivi unadhani sasa hivi nitajitongozesha kama mwanzo? Sasa hivi nakitaka kiti kuliko wewe. Sikutaki, ulishanikataa mara kadhaa. Sasa hivi sina shida na wewe, nakitaka kiti chako.
Haya we panya mkalia dole, na kuamuru toka kwenye hicho kiti. Toka mtukufu Bikachala akalie kiti.
Mjomba Nchumali, Mjomba Nchumali, Mjomba Nchumali njoo.
Acha kelele, acha kelele wewe panya. Mjomba Nchumali ya nyoko. We nawe Zumbe, unamtoaje panya kimaandazi namna hiyo? Kadinye, dinya huyo panya aondoke.
We panya, kwa hiyo ataka nkudinye. Toka kabla sijakudinya.
Mjomba Nchumali, Mjomba Nchumali, Mjomba Nchumali.
Bimlole anarudi. Sipo tayari kupokonywa kiti. Lazima nitapambana. Nipambane hiki kiti nikalie mimi Bikachala.
Mjomba Nchumali. Ha, Mjomba Nchumali. Mjomba Nchumali.
Yani maumivu gani moyoni nayasikia? Yani ni maumivu kiasi hiki kweli ndugu yangu Bungubungu, huu ndo nyabumbu waliokutendea? Haiwezekani. Hawa watu mimi lazima niwafanye kitu kibaya. Haiwezekani. Haiwezekani hii. Yaani ndugu yangu Bungubungu kutendewa ukatili wa design hii wakati mimi mjomba Nchumali nipo. Lazima niwakamue nyunga.
Manyuzi, huyu ndo mjomba Nchumali? Mbona limekaa kibwabwabwabwa kama furushi la pumba?
We Bi Kachala, jishikilie, tuliza vinyanya mshenzi. Si kila mtu unayemuona ni wa mchezo mchezo, atakufanya kitu kibaya huyo. Oho, mimi kwa sasa siogopi mtu yoyote. Nafikiri kilichomleta hapa ni kumsaidia huyu Bungubungu na waondoke, waniachie mimi ngome. Hii ngome ni ya kwangu kuanzia sasa hivi. Kila mtu lazima anisikilize mimi, Bi Kachala Kipalangoto. Heti wakuachie ngome? Wewe uachiwe ngome kama nani? Yaani katika ndoto ambazo unaziota mchana kweupe ni hizo. Na hizo ndoto nikwambie tu shoga yangu, hizo ni ndoto za kimangumangu. Hautatimiza lolote hapa. Huwezi kuachiwa ngome wewe, maandazi mkalia dole wewe.
Yani mngejua maumivu nayo yapitia hapa moyoni nikimuona ndugu yangu Bungubungu akiwa katika hii hali. Msingekuwa mnanipigia kelele. We bibi mwenye kipara, kaa kimya, unanipigia kelele mimi.
Wewe mjomba Nchumali tumbo tumbo, ushaanza kunijua eh? Unanishobokea. Sitaki shobo. Naomba uniache, nitakufanya kitu kibaya. Fanya kilichokuleta, achana na mimi.
Oh, ananipandisha hasira, ananipandisha hasira. Bungubungu, kwa nini hukuwapa historia kuhusu mimi? Huwajulishi mimi ni nani? Huwajulishi ukatili wangu? Bibi mwenye kipara namna hii ananifokea mimi kweli? Hivi unanifahamu wewe? Unataka nikufanye kitu kibaya? Unanifahamu vizuri?
Mjomba Nchumali, huyu bibi hajui alitendalo, hakufahamu vizuri wewe ni nani. Hivyo naomba umuache, msamehe tu. Fanya hiki kwanza cha kumsaidia ndugu yetu Bungubungu, halafu ndo tutamuonyesha kwamba wewe ni nani, atakuelewa vizuri tu.
Swadakta kabisa. Baada ya hii kazi ya kumsaidia ndugu yangu Bungubungu, nataka nimuonyeshe kidogo japo utangulizi huyu Bi Kachala mwenye kipara kama lami mpya kwamba mimi ni nani, mimi ni nani. Hajanijua vizuri. Sasa naamuru kwa nguvu za njomba Nchumali, tumbo tumbo, umbo la mamba, huyu bwana Bungubungu arudi kwenye hali yake ya kawaida. Eti bilinge bilinge Nchumali, bilinge bilinge Nchumali, hey, Nchumali. Rudi kwenye hali yako ya kawaida Bungubungu.
Mjomba Nchumali, Nchumali, Nchumali we.
Mjomba Nchumali. Mjomba Nchumali, Mjomba Nchumali.
Mpendwa mtazamaji, ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kwa haraka, tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video,